Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi. Nimekutana na maswali mengi, watu wengi wanauliza kwa namna gani naweza nikajua papasi yangu, kwa namna gani naweza nikajua pekee nilionao, nikajua kwa nini niko duniani, ni kwa namna gani. Namna kubwa ni moja. Huwezi ukajua upekee wako, huwezi ukajua wewe ni nani kama hujui aliyekufanya wewe kuwa, hujui chanzo chako. Ukitaka kujua upekee ulionao, lazima uweze kuconnect, lazima uweze kujua yeye aliyekuumba. Yeye ndo ana taarifa zako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyekuumba kama ana taarifa zako, ina maana wewe maisha yako tayari yeye anayajua. Na sababu ya kukuweka wewe kwenye hii dunia kwa muda huu yeye anaijua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yeye aliyetufanya sisi kuwa ni Mungu wa upendo sana. Akaona amtume mwanaye Yesu Kristo ili yeye aweze kutupatanisha kati yetu sisi pamoja na yeye. Kwa sababu yeye Yesu Kristo ndio nini? Yeye ndio njia, kweli na uzima, ni njia ya kwenda kwa Baba. Anasema mtu aji kwa Baba isipokuwa kwake yeye Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu Kristo ndipo tutakapoweza kujua sisi ni kina nani, ndipo tutakapoweza kujua hatima, kusudi la maisha yetu kutokea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno lake pia tumepewa. Ilo neno tulilopewa litusaidie sisi kuweza kupata taarifa, kuweza kupata ujumbe ambao huo ujumbe ndio utatusaidia sisi kujua njia. Bwana Yesu asifiwe. Kuweza kujua tunaenda wapi, kuweza kujua tumetoka wapi. Lakini ashukuriwe Mungu kwa Roho Mtakatifu aliyetupa. Kila kitu alichotupa, alitupa msaidizi ili aweze kutuelewesha, aweze kutusaidia na kule tunakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na pendo lake lilivyo la ajabu ndilo alilomimina ndani yetu, kwamba kila atakaye kupata wokovu atapata bure kwa neema. Hakuna gharama yoyote, lakini ni wewe tu uwe tayari. Utayari ndani yako ndio ambao utakusababisha wewe kuweza kumpokea Yesu Kristo. Utakusababisha wewe kuweza kujua kusudi la maisha yako na vitu vingine vyote vikaenda kutokea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana and be blessed.